Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team. Now the whole team.
Karibu magorofani kwetu TBC1 Studios, Dar es Salaam, Tanzania. Asante sana kuchukua muda wako anga TBC. Leo tuko na kijana ambaye kasoma chuo ambacho yeye ndio Mwafrika, Afrika nzima, Mwafrika mwenye umri mdogo kuingia kwenye chuo hicho nchini Marekani, Stanford Graduate School of Business. Lakini sio hivyo tu, Watanzania wote ambao tuko sisi zaidi ya milioni 50, yeye ndio Mtanzania wa tatu kusoma pale, na chuo hiki ni chuo ambacho kina gharama kubwa sana cha biashara duniani. Lakini pia atuambia avongee na Bill Gates, bilionea ya kwanza duniani, alimwambia nini? Leo tuko na mgeni wetu ambaye kwa kweli kwa muda nusu saa mengi sana utajifunza. Karibu kwenye Theavenue.
From the bottom, now the whole team here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom.
Mgeni wetu ni Mtanzania ambaye baada ya kumaliza chuo chake Marekani, digrii yake ya pili, angeweza kupata mshahara mkubwa sana kufanya kazi Marekani, lakini akaamua ku Tanzania. Leo tuko na Benjamin.
Asante sana.
Karibu sana, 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 karibu sana. Ilikuwaje mpaka ikawa hivyo? Umri, yani katika wake kuna Nigeria wako very smart watu wa Nigeria, wa Kenya, watu gani, lakini wewe umekuwa katika umri mdogo umeingia kwenye chuo hiki. Ni kwamba ulilipa pesa nyingi kuingia, ilikuwaje?
Na sijalipa pesa kuingia pale, nimepata hiyo scholarship kwenda pale.
Scholarship yani kulipiwa ada.
Yeah, ndio.
Okay.
Ndio. Kwanza sijawahi kutegemea kwenye maisha yangu nitakuwa naenda kwenye chuo hiyo cha biashara namba moja duniani. Unajua ilikuwa kwenye hata kwenye ndoto sijaweza so unajua ukiangalia profile za watu wako pale utaanza kusikia mimi nitaingiaje pale. Sasa kulikuwa na mwalimu wangu mmoja tu akasema, wewe sikiliza, uko una hekima kidogo, nataka u apply. Asingeniambia hivi nisinge apply.
Primary umesomea primary?
Hapa Dar es Salaam.
Darasani namba moja au ilikuwaje?
Amna, amna. Primary na secondary ilikuwa hapa Dar es Salaam, nilikuwa mtoto mtundu sana. Paka ukiongea na mwalimu zangu sasa hivi watakwambia nilikuwa natengeneza fujo nyingi sana darasani mpaka walimu walikuwa wanamwambia baba na mama, ah, huyu sijui vipi hata tutamsaidiaje. Ilikuwa kama aibu kubwa sana kwenda na baba shuleni pale. Walimu walisema huyu ajui, sijui itakuwaje kwake.
Yaani kwa mtundu kinoma.
Sana.
Kwa haukuwa kichwa kivile kwamba eti kila mtihani una pass nini?
Amna, amna kabisa. Tena kwenye tulichukua syllabus ya Uingereza, grades ni A, B, C, D, E, F na U. Kwenye form 5 na form 6 nikapata U tatu.
Chini kabisa yani.
Yani U ni manake ungradable. Chini ya F. Nikapata U tatu na D moja.
Sasa kwa matokeo mabovu kama hayo, ikawaje ukaweza kupata kusoma kwenye chuo ambacho ndio the most expensive, ndio chuo ambacho watu wenye dunia namba moja cha biashara?
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje?
So, kabla sijaenda kule nilifanya bachelor's yangu.
Degree ya kwanza.
Degree ya kwanza. Sasa imekuwaje nimeingia kwenye degree ya kwanza? Nakuwa na dada yangu ananizidisha mwaka moja. Alikuwa yeye ni msomi mzuri sana. Yani alikuwa top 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 top. Kwa hiyo yeye alipewa nafasi kwenda Marekani kwenda kusoma, alipewa scholarship. Kwa hiyo alivyopewa scholarship akaomba ile shule, je, unaweza kumsaidia mdogo wangu? Akasema hapana, grade zake iko
Ah, ni ulipeka matokeo yako kule kwa kuangalia kama unaweza kusoma.
Unaweza kumsaidia mdogo wangu aje huku? Amesema ah, requirements yetu ni huku, grades zake ni huku chini, hata mtu ya chini kabisa haifiki. So amesema hapana.
Kwa hiyo viwango vyako hata kuingia chuo tu kupoani viwango vyako havifai kabisa.
Havifai kabisa pale. So wakatuma barua kwenye shule yangu huku. Shule yangu headmaster kaandika, ah, huyu sio mwanafunzi mzuri. So akasema hapana, hatuwezi kuchukua. Sasa mimi nimesema haya, nikatumia email kwa huyu mwenye maombi, yani the admissions director. Kamtumia email, please, naomba second chance, naomba nipe nafasi ya pili.
Kama mkuu wa chuo.
Sio mkuu wa chuo, lakini mkuu wa admissions.
Ah, ambao anakubali yani ndio
Anasoma application zote. Nikamwambia, please, naomba second chance. Akasema hapana, sorry, like grade zako ziko chini kuliko zote. Akasema please, just one time. Alafu kasema okay, tell you what, wewe uko persistent sana, una yani nimeshasema hapana, lakini bado unaendelea kuni ndio, sijawahi kuwa na mtu kama wewe kuapply huku hivi, amenisumbua hivi.
Kunisumbua kufuatilia bado eh.
Nitakwambia kitu, nitakupa semester moja, yani mwezi 3 tu,
Mm.
nitakupa kwenye ofa mwezi 3 tu. Ukifanya vizuri utabaki, kama ufanyi vizuri utaondoka, utarudi Tanzania.
Unarudi kwenu Bongo.
Na Bongo, baba alikuwa anasema utarudi Pangani, utakaa kwenye shamba kule. Sasa nilivyofika pale Marekani kwa mara ya kwanza nilikuwa na miaka 17.
Eh.
Sijawahi kukaa like, peke yangu pale. So nilivyofika darasani nilikuwa na wazungu wote, nikasema ah, I say hapa ndo kuna shughuli, kwa sababu ilikuwa ya mwisho huku na huku nimeambiwa na mwezi 3 tu.
Mm.
Nikasema ah, lazima nivute soksi zangu juu. So nikifika pale nikasema mimi ni Mkristo, akasema Mungu Baba, naomba unisaidie, yani niweze kuelewa na niamini nitakuwa namba moja hapa. Nilivyosema hivyo nikaendelea kuamini naweza kuwa namba moja.
Yeah.
So mindset yangu imebadilika kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naenda shuleni, naenda nyumbani, napiga homework kwanza, alafu naenda kazini pia pale Marekani, nakuja na fanya time management nzuri sana mpaka nilikuwa kwenye kidato kila semester namba moja Benjamin Fernandes, namba moja Benjamin Fernandes, namba moja Benjamin Fernandes.
Mm. Yeah. Eh, yani kwa muda mfupi kiasi hicho. Hivi sasa wewe ulikuwa ni mtundu, sawa? Na unajua utundu ni kama vile uko damu fulani kwa mtu.
Sana sana, ndio.
Ikaje nini kikafanya mpaka sasa hivi nadhani nini kilitokea mpaka ukaamua sasa bwana nikaze buti naweza kusoma vizuri?
Mdingi alikuwa ananigombeza sana kwa sababu alikuwa ananifundisha lakini sijakuwa naelewa.
Mm.
Unajua alikuwa anasema Benja, unaweza kufanya hii na hii na sijamuelewa. So nilivyofika pale nikasema kwa sababu kwanza siko comfortable. Yani sijazoea kukaa kule.
Mm. Yeah.
Na siku zote kama hujazoea utakuwa zaidi.
Yeah, kweli.
Kwa sababu ulipokuwa uncomfortable ndio unaweza kusema ah, nifanye nini tena.
Yeah.
Sasa nikafika pale kuna wazungu wote, yani vichekesho yangu ya Tanzania watu kule hawacheki, so imekuwa shida kidogo.
Yeah. Acheki yani watu mazingira tofauti eh. Eh.
Sasa ngoja
Lakini lugha ilikuwepo kidogo.
nimejaribu kidogo, lakini nimesema ngoja nitulie.
Eh.
So nilivyotulia tu nikawa nasema haya, twende kazini.
Yeah.
Nikaenda kuanza kumuuliza mwalimu, naomba nisaidie, nipe tutoring. Alikuwa ananisaidia kwenye office hours zake. Nilikuwa naenda kaa chini na profesa, naomba nifundishe hii, sijaelewa. Na darasani nilikuwa nauliza swali, watu wengine walikuwa mpaka nimepata jina mzee wa maswali huyo.
Eh.
Kwa kila darasa naweka mkono juu. Unajua ukiweka mkono juu darasani, kuna watu pia amekaa na wewe wana swali ile ile, lakini wameogopa kuuliza.
Lakini anaogopa kuuliza.
Kwa hiyo pia wewe unawasaidia na wewe pia unajifunza.
Yeah, kweli. Yeah, true.
Kwa hiyo alafu mwalimu akiona mwanafunzi anajitahidi zaidi, lazima ampende yule mwanafunzi.
Yeah. Uliuliza kwa nini labda kabla ya kwako wewe hajatokea Mwafrika yote mwingine kuja kusoma pale katika umri huo wa miaka 22?
Unajua nilivyomaliza bachelor's yangu nilikuwa degree ya kwanza ilikuwa na miaka 21 tu.
Mm. Digrii ya kwanza unafanya miaka 21?
Nikamaliza 17, ndio.
Kwa hiyo ulianza miaka mingapi? 17? Do.
Kwa hiyo nikamaliza 21, nikasema narudi Tanzania.
Okay. Yeah.
Watu wengi wa Afrika wengi walikuwa wanasema kwa nini unarudi Tanzania, huko maisha nzuri, sijui ni upate hela here utaenjoy.
Yeah. Mm.
Baadaye ile kwanza nasema ah, mimi lazima nirudi nyumbani. So nikarudi nyumbani, ndo nikafika pale baadaye degree ya kwanza ndo nikapiga kazi huko, lakini isingekuwa yule mwalimu asingeniambia wewe apply huko, nisinge apply kusema kweli, kwa sababu hata kwenye mindset yangu sijafikiri nitaweza kuenda pale.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nika apply ndo nakumbuka Disemba tarehe 11 mwaka 2014 nikapigiwa simu na director wa admissions kule, na hai naitwa Derek Bolton, director wa admissions.
Yeah.
Umesimama umekaa? Nimesema nimekaa. Sema hongera sana, tumekupa nafasi kuja huku. Simu imekatika. Kamwambia mzee, nimepewa nafasi kuenda kule. Akaniuliza, je, scholarship umepata? Kwa sababu kama hujapata uendi.
Hawezi pesa kulipa, yeah. Yeah.
Sasa nikakaa chini tunasema da. Alafu baadaye dakika 20 simu ikaita tena, nikaona namba ile ya Kimarekani.
Hapo hapo uko Bongo hapo. Yeah.
Hapa niko Dar es Salaam, tuna mama na baba tuko pale nyumbani.
Yeah.
Kapokea simu kasema, "Hi, sorry, samahani, simu imekatika. Nakwambia tunakupa hiyo scholarship ya milioni 365."
Milioni 365.
Ndio. So kwenda pale wana cover kila kitu. So ndo hapo ndo nikasema, da, Mungu tu.
Hebu yani milioni 365 ndio ada ya kusomea hapo.
300, ndio, ni ada tu, kwa sababu pale kuna watu wakubwa wengi sana.
No.
Unajua, kwenye hizi miaka 2 nimekutana na rais 16, nimekutana na mabilionea nyingi sana.
Kitu gani special kiasi kwamba ada inakuwa kubwa kiasi hicho?
Ni approach ya kufundisha watu. Unajua, Stanford ni home of innovation, ni nyumba ya innovation. Pale kwenye Silicon Valley kuna Google ilianza Stanford, Snapchat ilianza Stanford, hizi kampuni zote zilianza pale Stanford.
Hey, Google, okay. For real?
Nike viatu vyako imeanza Stanford, tena chuo cha biashara.
Yeah.
So hizi kampuni zote kubwa zikaanza pale pale. Kuna karibu ile kwenye Silicon Valley kuna Facebook, kuna LinkedIn, kuna Uber, kuna Lyft, kuna all these big companies, Instagram, WhatsApp, zote ziko pale.
Zimeanzia Stanford. I mean, yeah.
Instagram na WhatsApp lakini the same area, neighborhood. Kwa hiyo inatengeneza synergies kubwa sana.
Kwa mtu kusoma pale, guarantee ya kazi ni moja kwa moja yani.
Yeah, if you chuo cha biashara lazima.
Yeah.
Yeah.
Tuongee ukweli. Japo mtu anaweza kusema uzalendo na mengine mengine mengi, sababu kubwa wewe kurudi Bongo. Maana ungefanya kazi kule ungepata mshahara mkubwa sana, pesa nyingi tu.
Ndio.
Sawa? Na kuna kampuni ya Marekani ambayo ungefanya kazi lakini ukaamua uache uje Tanzania.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa nini? Vitu viwili tu. Cha kwanza, msimu wetu sasa hivi wa Tanzania tunaingia kwenye msimu mpya kabisa. Sasa hivi Tanzania, wewe una miaka mingapi?
Mimi zaidi ya 30.
Okay. Zaidi ya 30 inamaanisha wewe una miaka kubwa kuliko 70% wa nchi yetu.
Okay.
70% wa Tanzania ni chini ya miaka 25.
Yeah.
Hujapata. Tanzania kuna watu milioni 56 sasa hivi.
Yeah.
70% ya hao watu wako chini ya miaka 25. Kwa hiyo nchi yetu kwenye the next miaka 5 na 10 inavyofuata itategemea hawa watu kwa sababu watajenga uchumi wetu. Hii itakuwa workforce wetu kwa Tanzania.
Yeah, hiyo ni kwa Tanzania. Lakini ni hata kwa baadhi ya nchi nyingine za Afrika.
Yeah, lakini Tanzania sasa hivi East Africa inazidi kwa vijana.
Yeah. Lakini watu ambao wanasema kwamba Afrika vijana sio tena kama asset but rather ni liability, kwamba sisi hawa vijana wengi ndio ambao hawana kazi, hawana ajira, kwa hiyo imekuwa kama vile ni mzigo, lakini sio kama vile moja ya faida ya kuwa na vijana Tanzania tofauti na nchi zingine.
Na challenge hiyo kwa sababu kwenye economics ukiangalia kuna inaitwa Romer's Theory of Economics.
Yeah. Yeah.
Jinsi nasema kama kuna watu wengi pia wana umri mdogo sana, ndio kuna shida nyingi zinatokea, lakini shida inajenga fursa, fursa inajenga, ukisolve hiyo shida hela itatokea, kwa sababu vijana wengi, shida nyingi, fursa nyingi, hela inazunguka inarudishwa kwenye uchumi.
Yeah. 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 Mm.
Lazima hiyo cycle ndio hiyo kwenye miaka 10, 5 na 10 ya nchi yetu itajenga uchumi wetu, kwa sababu sisi vijana tutakuwa workforce ya hii nchi.
Mm.
Cha pili, kwa nini nimerudi ni short term benefit over big picture. Yani ni kweli nitakuwa nalipa hela kubwa sana, nakuwa na nyumba na gari na uraia Marekani na kila kitu na enjoy maisha kule.
Mm. Yeah, maisha ya kule kule.
Ni kweli ningepata hizo faida, lakini kwangu nimejiuliza kuna benefit gani kuenjoy hizo vitu vyote na huku nyumbani nimefanya nini huku?
Yeah.
Mwisho wa siku nitakuja najiuliza nikifa kesho, huku nyumbani nimefanya nini?
Yeah.
Mimi nimebarikiwa kupewa hizo nafasi, wapi Watanzania wengine hawajawahi kupewa.
Yeah, true.
Na ni kama sionyeshi mfano au nijitahidi kuonyesha mfano, nani wengine atarudi kusaidia pia.
Yeah.
Najua pia kuna Watanzania wengi pale hata hawataki kurudi, wengine wanasema sijui ni aibu, sijui nilikuwa Marekani, sijui mimi ni mtu fulani.
Hata kusikia kuhusu nyumbani kwao hataki. Yeah. Yeah.
Wengine wanataka kurudi lakini hawajui jinsi ya kurudi.
Yeah. Yeah.
Unajua hiyo inakuwa shida pia. So kwangu mimi nikasema mimi nimepewa hizi nafasi zote, bar yangu iko juu sana, so I know shida yote ikitokea, at least nataka niseme nimejaribu, nimejitahidi.
Yeah. Yeah. Okay. Kwa hiyo ni kwamba umerudi kwa mapenzi ya nchi, lakini pia umeona kuna fursa kwa vijana ambao wapo.
Ndio. Ndio.
Tatizo kubwa ambalo sasa hivi tunalo Afrika ni ukosefu wa ajira, ambapo mpaka watu kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba watu wanahisi kwamba uwepo wa vijana wengi Afrika pia ni kama vile mzigo.
Okay. Ndio.
Wewe unahisi kwa mchango wako wewe au kwa maoni yako wewe, kwa Tanzania Tukisema kwamba sasa hivi hao vijana ambao hawana ajira, nini kifanyike? Wewe ungetoa mfano gani kwa sababu wewe ni umesomea biashara?
Unataka kujenga hela hapa Tanzania?
Yeah.
Kalime. Nakwambia kalime. Sisi 70% wa nchi yetu wanakaa mikoani.
Yeah.
Unajua tuna arable land nyingi sana, tuna fertile soil, sijui kusema Kiswahili.
Yeah. Au udongo wenye rutuba ya kutosha, eh.
Ndio sana. And ndo sasa hiyo ni sekta hapa hatujagusa hapa Tanzania. Hatujagusa.
Kulima au kulima kitaalamu. Yaani kuna kulima kisasa au kulima kuna kulima na jembe ambayo hiyo haiwezi kuwa faida kubwa sana.
Yeah.
Lazima kulima kisasa zaidi.
Ndio.
Ndio unavyosema wewe.
So yeah, so use additional new technology and come, but sawa, ehe, umegusa kitu nzuri sana.
Yeah. Lakini vijana wengi hawana mtaji kwa kusema yeah. Yeah.
Mimi nataka nianze biashara, sijui nianze wapi, sijui labda nimepewa nafasi kusoma, sijui nisome nini.
Yeah.
Hizi ni swali pinaulizwa kila saa.
Yeah.
Ah, nisome nini ili nipate hela? Kwanza hizo swali zote ni kosa kuuliza. Kwa nini? Unataka hiyo uliza, unataka kufanya nini? Kwa nini unataka kufanya kitu?
Yeah. Yeah.
Ile kitu. Ukishajua ile kitu ni nini, aya, mtafute mtu ipi ni mzoefu kwenye ile biashara ipi wewe unataka kuingia, kaa naye, jifundishe kutoka yeye.
Yeah. Yeah.
Wanasema, ah, huyu ni mtu mkubwa, siwezi kuongea naye. Ongea na mtu kwenye kampuni yake. Kuuliza sio shida, sio and uliza maswali.
Sio shida. Afuna ni bure, kuuliza bure, yeah.
Hao mabilionea wote ipi nimekaa nao, mpaka Bill Gates akijua jibu bado anaenda kuuliza mtu, ananiambia, ehe, tell me about this. Bado anajua jibu, lakini anataka ajue wewe unaangalia hiyo shida kwenye maoni gani.
From the bottom, now the whole team here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now.
Yeah.
Umekaa na mabilionea, maraisi, watu aina mbalimbali. Kitu gani ambacho unaweza ukamwambia kijana wa Tanzania ambacho umejifunza kutoka kwa watu hao ambao wamefanikiwa kimaisha?
Vitu vingi. Cha kwanza shukrani. Wote wana shukrani kwenye maisha yao. Umepewa hizi nafasi. Wewe pia ulivyokuwa unakaa hapa kwenye kiti, hujapata hii kazi peke yako.
Yeah, sure.
Kuna mtu amefunga mlango, amekusaidia upate hii kazi.
True. Yeah.
Cha kwanza. Cha pili, time management. Wanaangalia muda yao na jinsi wanavyotumia muda yao. Wasipoteze muda kwenye sijui wana WhatsApp au chat. Sijawahi kuona mtu anafanya hivyo kwa. Cha tatu, wana moyo ya kujifundisha. Hiyo kila siku wanataka kufundishwa kitu kingine. Wanaenda na hiyo moyo kwenye kila sehemu wanavyopita. Ehe, hebu nieleze zaidi ili nikuelewe. Unajua hiyo ni kitu kubwa kwa sababu huku Tanzania tunapenda kusema, ah, mimi naijua hiyo, mimi naijua hiyo. Inaharibu sana kwa sababu kuna mtu anaweza kukuambia kitu inaweza kusaidia biashara au kitu chako, kitu simple tu.
Yeah.
Cha nne, heshima kwa kila mtu. Hajali mtu analima nje au mtu anasafisha huku, kila mtu awe maisha yake ina thamani sawa.
Yeah. Yeah.
Sijali kama mtu amesoma Singida au Sumbawanga au Marekani, yote maisha ya watu wote ni sawa. Thamani ya maisha ya watu wote ni sawa.
Yeah.
So respect kila mtu unavyokutana naye. Na cha mwisho nitasema vitu viwili. Hao wote wanafanya kazi kuliko watu wote. They work harder than anybody else.
Japo wana mafanikio lakini wanapiga kazi sana.
Sana, sana.
Wow.
Natoa heshima kubwa sana kwa sababu wanaangalia muda yao, nasema bado nitaendelea na nitaendelea na nitaendelea. Sisi wengine tunaona matunda tu, lakini hatujui wameweka msingi gani huku nyuma.
Wamefanya yeah, true there, man.
Na pia mimi hivyo mnavyosoma hizo vitu, ndio nimeshinda MBA World Summit, nimepata hiyo scholarship ya hiyo, lakini hujui nimeapply kwa scholarship ngapi nimekataliwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hujui
Kwa hiyo sisi tunaona mafanikio yako tu, lakini mambo ambayo nyuma.
ndio.
Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akafanya kitu akishindwa asikate tamaa, aendelee kujaribisha.
Aendelee kufanya, aendelee kufanya.
Yeah.
Mimi nilivyokataliwa shuleni tu, unasikia, unajua nimesikiaje? Nilisikia vibaya sana.
Yeah.
Nilivyofika pale nikasema, ilikuwa kwa kufanya kazi kwa bidii mpaka nitoe marks za A, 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 mpaka nipewe tuzo ya heshima Marekani ya honors.
Yeah. Wow.
Sasa
Na kuna vijana wengi siku hizi, kwa mfano matokeo ya form 4 na form 6 yametoka. Vijana wengi ambao wakifeli, mtu labda kafeli mtu, wengine wanajiua, vijana wengine maisha yao wanajumuishwa maisha yao. Wewe sekondari hukuwa unafanya vizuri sana, lakini maisha yamebadilika kihivyo.
ndio. Ndio.
Kwa kijana kama huyu ambaye labda, au hata sio kijana peke yake, hata mzazi wake, mtoto wake kafeli, ana bwana huyu kafeli failure, Unamwacha mtoto, unajua kwamba usha give up kwa mtoto.
Ndio. Ndio.
Wewe unamwambia nini mtu kama huyo?
Kama kuna mzazi anatuangalia hapa kwenye kipindi, nitawaambia wazazi, wazazi, unajua neno yenu, neno ina nguvu na inatamka uhai kwenye maisha ya mtoto wako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo uwe pole pole unavyotumia, usimwite mtoto awe ni umbwa, siwe mjinga, uwe baba yangu na mama yangu hawajawahi kuniita hivi.
Umefeli nini?
Ndio maana nilikuwa bado alikuwa anani encourage na alikuwa anani motivate, wewe unaweza kufanya, unaweza kufanya, unaweza kujitahidi.
Yeah.
Ndio maana alivyosema hivyo nikajitahidi zaidi. Na kwa vijana wote, kama pia umefeli, kama umefall short, sio mwisho. Hapo sio mwisho wa safari, hapo ni mwanzo tu, kwa sababu umefundishwa kitu pale usingefundishwa kama hujafeli.
Yeah.
Na pale ungepata kitu kubwa, kwa sababu ukienda mbele kwenye maisha yako unaweza kufanya kitu kubwa zaidi, kwa sababu unajua mwenzako amekusaidia.
So
Cha kwanza ni muhimu uangalie rafiki zako, kwa sababu rafiki zako wanaweza kuinfluence vitu vingi kwenye maisha yako.
yeah.
Ukiona rafiki pana kaa kaa tu anapoteza muda, wewe pia utakuwa reflection ya rafiki zako.
Yeah. Utakuwa vile vile. Yeah.
So uwe makini una spend time na nani, na uwe makini jinsi unatumia muda yako, kwa sababu muda ni fursa, na fursa inaweza kutengeneza vitu vya thamani kwenye maisha yako.
Okay. Benjamin, swali langu la mwisho.
Sawa.
Labda moja ya swali langu la mwisho. Baba yako anajulikana ni mchungaji, lakini pia ana TV kwa muda mrefu, amehubiri kwenye TV.
Ndio, ndio, ndio.
Unategemea utaingia huko au wewe utafanya tu biashara kama mambo mengine?
Mimi kwanza nataka niseme mimi kwa Mungu ni kila kitu.
Yeah.
Ni kitu ipi ni muhimu sana, ni siri ya mafanikio yangu yote ni Yesu Kristo.
Yeah. Yeah.
Ndio hiyo kitu cha kwanza niseme.
Yeah.
Kuhubiri kwenye TV au kuingia kwenye kuongea kwenye TV, inawezekana nitafanya, lakini kwa sasa nimelenga kuingia kwenye biashara.
Kuhubiri kwenye TV, eh? Kwenye biashara.
Yeah.
Na biashara yako ya kwanza utafanya biashara gani?
Financial services.
Okay.
Yeah.
Huduma za kifedha.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Kijana wa Tanzania ambaye sasa hivi amekuangalia, amekuona, akakusikia, akakuona jinsi ulivyojitoa kurudi nyumbani. Umerudi nyumbani sawa, kapenda. Sasa hisi okay. Labda Benjamin karudi Tanzania, mimi nataka nisaidie. Labda kitu gani ambacho utafanya, au ndio hiyo financial services kwa vijana, au hiyo ni kwa ujumla? Yeah.
Kwa vijana nitafanya vitu vingine.
Kwa mfano.
So mimi napenda vijana sana. So that's why moyo wangu ni kwa vijana.
Yeah.
Watu mtu kina naye mimi atajua ni vijana. So nataka nifanye mafundisho, nijenge President Scholarship Fund wapi chini ya ofisi ya rais, unalipa kwa Watanzania kwenda kusoma nje wakifanya vizuri kwenye syllabus ya NECTA, na tuwape fursa hizo, lakini wanatakiwa warudi nyumbani kusaidia kujenga nchi yetu, kwa sababu kwa nini wa brain drain itoke huko?
Yeah. Kwamba ukienda kule lazima urudi nyumbani kusaidia nchi.
Ndio, ndio,
Kama rais mwenyewe alivyosema kwamba mtu kama umesomeshwa na kodi ya wananchi lazima uweze kurudi okay. Kaka, shukrani sana kwa kuja. Thank you so much. Najua mambo mengi sana ambayo unayafanya. Kwa mtu ambaye angependa kukufikia, kupata wazo au ushauri, ambapo kutokana na elimu yako ambayo umesoma, anakupataje?
ndio. Najaribu kujibu email zangu zote. Email yangu iko kwenye account yangu ya Instagram au kwenye Facebook page yangu, public page, lakini kila siku napata emails, najaribu kujibu kila email, lakini ni ngumu. Kwa hiyo kama tunafanya event, waangalie pale nitapost event.
Kwenye Instagram. Instagram yako Fernandes, jina kidogo gumu kuandika. Hey, Benjamin Fernandes.
Benji, Benji_Fernandes, Fernandes.
Inabidi tuwekee Fernandes. Mimi naomba kwa Mtanzania ambaye sasa hivi anaangalia kipindi, jamaa kwa umri wake mdogo kasoma chuo ambacho ni very expensive, gharama kubwa sana, zaidi ya milioni 300 kusoma tu hicho chuo. Kwa hiyo yeye yuko radhi kuweza kutoa ushauri wa bure kabisa. Kwa hiyo kama wewe unahisi kwamba una swali lolote kwa Benjamin, swali lolote lile unataka kumuuliza, ingia Instagram. Kama simu yako haina Instagram, chukua simu ya rafiki yako, angalia email yake pale, mtumie email au pale pale muulize swali, natumai atakujibu. Nimeomba hivyo. Kwa hiyo hii ni fursa kwako wewe, kama una swali lolote, chukua nafasi hii, muulize maswali, atakujibu. Kasomea biashara, kwa hiyo najua sasa hivi wajasiriamali ni wengi, unaweza kusaidia sana. Kaka, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru.
Umekuwa on time mzee. Unajua wewe interview ya kwanza kuja muda ambao mwafaka. Wake mtu mwingine saa 10 afika kuja saa 11 saa ngapi?
Ndio, muda ni muhimu.
Yeah, so nadhani ya kuheshimu muda kitu kizuri sana. Karibu sana tena.
Asante, nashukuru.
Mpaka next time, naitwa Nganile Thompson, Theavenue. Peace and love. Neno la leo ni kwamba shukran kitu kizuri sana. Mtu akufanyia kitu katika maisha yako, shukran ni moja ya baraka katika maisha yako.
晚上来我家吃鱼啊，对那个什么，记得来，哎对，哎又有了又。
病啊！
你有药啊？
你吃多少？
你有多少？
你吃多少，我有多少。
你有多少？我吃多少，要别停，要别停，要别停。
要别要别，你有病啊！
哎呀哎呀，石头剪子布啊！你他妈这么笨呢？石头剪子布啊！来，给你来，你来来来，快点来来。操你操你妈！哎呀我操，吃他！哎呀我操，灭他！哎呀我操，操你妈个逼的！哎呦死人！打打打打！我灭他灭他！哎呦快快快快打打打！哎呀，真是激情爆了！
Leo tumeongea na Benjamin mwenyewe akwambia kwamba kufeli sio mwisho wa maisha bali ndio mwanzo wa mafanikio yako. Kufeli form 4, form 6 japo ni muhimu sana kupasi, lakini ukifeli haimaanishi kwamba dunia ndio imeisha. Na kwenye kufeli unaweza kujifunza mengi sana kuhusu maisha, jinsi gani unaweza kufanya vizuri zaidi. Sehemu fulani ukikosea au kitu fulani kikakataa, ni vizuri kujaribu tena na tena na tena. Yeye akwambia kama umsikia kwa yeye chuoni walikataa kumkubali, lakini yeye akajaribu akajaribu na mwisho wake akafanikiwa. Anjo maneno yake, na natumaini kwamba umepata muda mzuri wa kumsikiliza, lakini kama pia umekosa kipindi, next time ingia tu YouTube kwenye mtandao, andika Theavenue Mawazo Huru, utapata kipindi kizima na pia hata vipindi vya nyuma ambao tulifanya na watu wengine. So naitwa Ngene Thompson, mpaka next time, peace and love. I'm out. Na unafungulia. Okay, waambie what's up, what's up.
Kila Jumamosi saa 1 kamili hapa hapa TBC1 Theavenue Mawazo Huru, tunakutana vijana.
Ehe. Na ungeenda Marekani ungerudi au?
Naona Bill Gates. Msingerudi. Nazama.